Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo tena. Siku nzuri ambayo Mungu ametupa tena, ambayo tunaendelea na maombi yetu. Ama nipende nikuombe leo sasa kwa muda huu na wakati huu, andaa maji ya matunda ulionayo, andaa mkate wa biskuti ulionayo, ili tuweze kwenda kuomba na kuviweka wakfu kwa ajili ya kwenda kuvitumia sasa, kwamba leo tunaenda kufanya prayer kwa kuhusisha damu ya Yesu kwa njia ya kuishiriki. Hii damu ya Yesu ambayo tutaitumia kwenda kwa njia ya kuishiriki ni kwa ajili ya kwenda kuharibu chochote ambacho kiko ndani yetu ambacho adui amekiachilia kama uharibifu. Chochote ambacho adui amekiandaa, amekiachilia ndani yako kama uharibifu. Uharibifu ni chochote kinachoinuka kila unapotaka kuinuka, kila mlango unapofunguka kuna kitu kinainuka tu. Kila unapopata kazi kunaweza ingia makwazo, au kila unapopata fedha kunainuka magonjwa, au kila kunapotokea safari ya upenyo kwako kunaweza tokea emergency, mtu akaumwa akafariki, au mwenyewe ukaumwa, au milango ikafunga fulani hivi. Sasa kuna spirit au kuna roho ya uharibifu ambayo imeachiliwa ndani yako kwa namna nyingine. Tutaenda kushiriki roho ya uharibifu kwenye masomo ya watoto wako, roho ya uharibifu kwenye ndoa, kwenye uchumi, whatever, tutaenda kuiharibu leo. Kwa hiyo nikuombe uandae basi maji ya matunda na mkate au biskuti, whatever chochote ulicho nacho tuweze kukiombea, alafu tukashiriki, tuingie kwenye maombi. Na kama kuna mgonjwa uko naye hapo karibu, wow, ni siku yake ya kwenda kuponywa leo. Ni siku ya yeye kwenda kuponywa, ni siku ya yeye kwenda kuinuka kwenye hicho kitanda, ni siku ya yeye kwenda kuachiliwa na atakuwa huru katika jina la Yesu. Nipende nipotoe matangazo wakati unaandaa silaha zako hizo hapo, ama nikutangazie kwamba tarehe 26 tutakuwa na kongamano la vijana la siku mbili kwa wale vijana mlioko karibu, itakuwa tarehe 27 na tarehe 26. Lakini kwa wanawake Lioness tutakuwa na hard prayer, hard prayer, hard prayer. Maandalizi yake tumeanza jana Jumanne na tunaendelea tena Jumanne. Alafu tarehe 1 mwezi wa 5 tutakuwa na siseme niite ni hard prayer, siseme niite marathon prayer, siseme niite ya kufunguliwa whatever. Tutakuwa na masaa 5 ambao tutakuwa tunamlilia Bwana. Utaomba nitakuombea, utaomba nitakuombea. Ndio ile siku ambayo mwanamke utatoka hapo mahali. Niwakumbushe pia kwamba mwezi wa 5 tunaanza mfungo wetu wa siku 31 tarehe 2. Tarehe 2 ni wa masaa 12, tunaanza tarehe 5 mwezi wa pili, na Mungu akubariki uweze kuwa pamoja nami. Sasa basi, naamini umeshapata hiyo damu ya Yesu, umeshapata maji ya matunda na huo mwili na huo mkate. Acha niombee niviweke wakfu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza maji haya, iwe ni maji, iwe ni juisi, iwe ni soda, iwe ni chochote mtu ameshika kama kuwakilisha kimiminika, Baba, ili kuwakilisha damu yako, ninakibariki na kukigeuza sasa kuwa ni damu yako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya uponyaji wangu, kwa ajili ya uponyaji wetu, kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya kuharibu kila mapando ya adui kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo hai. Baba, asante kwa damu yako imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la mateso, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la uovu. Hii ni damu yako katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, asante kwa ajili ya hizo biskuti au mkate, chochote alichokishika kuwakilisha mwili wako, ninakigeuza kwamba ni ile Yohana 4, ni Yohana 6:49 katika jina la Yesu Kristo. Huu ni mwili wako Baba wa mbinguni, huu ni mwili wako Baba wa mbinguni, huu ni mwili wa mwanao, huu ni mwili wa mwanao kwa ajili ya uponyaji wetu, kwa ajili ya uzima wetu, kwa ajili ya kuharibu kila pando kwenye maisha ya mtu sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo hai. Asante Master Jesus, asante uliyetukuka, asante uliye nguvu yetu, asante uliye kimbilio, asante uliye jibu, maana imekuwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwana wa Mungu, sasa chukua kikombe, weka kwenye kikombe kidogo ambao utakunywa, utashiriki sasa, tutashiriki hiyo sasa kama damu ya Yesu, tutashiriki hiyo damu ya Yesu na mwili wa Yesu sasa, alafu tutaingia kwenye prayer, kombe na kwenye kombe. Ameni. Sasa uko tayari, unao mkononi. Baba, katika jina la Yesu, tazama mwili wako na damu ya mwanao tunaenda kushiriki usiku huu. Ni maalum kwenda kuharibu kila uharibifu kwenye maisha yetu, kwenye afya zetu na kwenye hatima zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa meza ambayo inaenda kumeza uharibifu, inaenda kuharibu uharibifu. Sawa sawa ile kitabu cha Kutoka 23, Kutoka 12:30, iende kama Misri ilivyoharibika. Ninatangaza kila uharibifu ulioko ndani ya mtu ukaharibiwe leo katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu, maana imekuwa na kuzidi. In Jesus name I pray.
Amen. Haya, kunywa hiyo damu ya Yesu, kula na mwili wa Yesu. Kisha kula, weka kombe hapo chini sasa, alafu fuatisha maneno haya. Sema: katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, ninatangaza leo kupitia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, kila aina ya uharibifu ndani yangu unaenda kuharibiwa, unaenda kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Uharibifu wa magonjwa, uharibifu wa roho yote ya adui, uharibifu wa kichawi, uharibifu wa kipepo, kupitia hii meza ya Bwana ukaharibiwe katika jina la Yesu, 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 ukaharibiwe kwa damu ya Yesu, ukaharibiwe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila pando la uharibifu kwenye maisha ya mtu natangaza liharibiwe, natangaza liharibiwe, natangaza liharibiwe, natangaza liharibiwe, natangaza liharibiwe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Natangaza liharibiwe, natangaza liharibiwe. Hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando liharibiwe, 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 liharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Pando liharibiwe, pando liharibiwe, pando liharibiwe, pando liharibiwe, pando la adui liharibiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hilo pando la adui, hilo pando la adui, hilo pando la adui liharibiwe kwa jina la Yesu, liharibiwe kwa jina la Yesu, liharibiwe kwa damu ya Yesu, liharibiwe kwa moto, liharibiwe kwa damu ya Yesu, liharibiwe kwa moto wa damu ya Yesu, liharibiwe kwa moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Right now, pando la ugonjwa, pando la kimadhabahu, pando la roho ya familia, pando la kipepo, na kuharibu right now, na kuharibu right now ndani ya mtu. Haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa damu ya Yesu Kristo, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa moto, haribika kwa moto wa damu ya Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Haribika, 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 haribika. We roho, we roho, roho uovu, roho ya mateso ndani ya mtu, haribika, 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 haribika. Ugonjwa, ugonjwa, pressure, sukari, UTI, HIV, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, haribika, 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 haribika. Vazi lolote, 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 vazi lolote ndani ya mtu, vazi lolote ndani ya mtu la uharibifu, na liharibu kupitia damu Yesu, kupitia damu Yesu, na liharibu, na liharibu, na liharibu kupitia damu Yesu, kupitia damu Yesu, kupitia damu Yesu, kupitia damu Yesu. Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi liharibike, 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 liharibike. Hilo vazi haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Haribika, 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 haribika kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu. Kila roho, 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 kila roho ya uharibifu ndani ya mwili wa mtu, ndani ya maisha ya mtu, ndani ya hatima ya mtu, yaharibike, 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 yaharibike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naharibu kila pando, naharibu kila pando la uharibifu, naharibu kila roho ya uharibifu, naiharibu, naiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haribika, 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 haribika ndani ya mtu, ndani ya mtu, haribika, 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 haribika kwa damu ya Yesu Kristo. Wotasa, wotasa, hiyo miscarriage inaharibu mimba, hiyo roho inaharibu mimba, hiyo roho inaharibu mimba, hiyo roho inaharibu mimba, hiyo roho inaharibu mimba, na iharibu kwa damu ya Yesu, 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 na iharibu, na iharibu, na iharibu, na iharibu, na iharibu, na iharibu, na iharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya miscarriage, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu. Roho ya utasa, haribika kwa damu ya Yesu, haribika, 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 haribika kwa damu ya Yesu Kristo, haribika kwa damu ya Yesu, haribika, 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 haribika kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Roho za magonjwa, presha, vifua, vipanda uso, vichwa visivyopona, vichwa visivyopona, magonjwa yasiyopona, leo naiharibu, leo naiharibu ndani ya mtu kupitia damu ya Yesu, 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 kupitia damu ya Yesu. Haribika, haribika, haribika magonjwa, haribika magonjwa, haribika, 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 magonjwa, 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 haribika, haribika, haribika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haribika, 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 haribika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naharibu ngome ya magonjwa ndani ya mtu, naharibu laana ya magonjwa ndani ya mtu, naharibu madhabahu ya magonjwa ndani ya mtu, naharibu kila pando la uharibifu, naharibu kila roho ya uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rapapapapapa. Rapapapapapa, rapapapapapa, haribika, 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 kila uovu, kila ubaya, uharibike, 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 uharibike. In Jesus mighty name. Bwana Mungu, endelea na maombi, endelea na maombi, na Mungu akusaidie, na Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen.